Niwapongezeni sana kwa jitihada zenu, niwapongezeni zaidi kwa uvumilivu mliouonyesha. Hongereni sana. Lakini jambo la pili, uhodari, ukakamavu na ushupavu mliouonyesha ni ishara ya kwamba katika wilaya yetu ya Rorya na taifa kiujumla tuna vijana wakakamavu ambao wako tayari kujitoa na kujitolea kwa ajili ya taifa letu.
Wazi.
Mimi niwaambieni toka sakafuni mwa moyo wangu, vile vitu na gwaride ambalo mlikuwa mnalionyesha, mwendo wa haraka, mwendo wa pole, lakini namna mlivyoonyesha kwamba mko tayari kwa mapambano, hakika nyinyi ni ishara ya vijana wazalendo katika taifa letu.
Wazi.
Na nyinyi niwaambieni, mimi kama mkuu wa wilaya hii ya Rorya na ambaye ndiyo kamanda wa jeshi la akiba, nitahakikisha ya kwamba natembea na nyinyi bega kwa bega, sitowaacha.
Wazi.
Rorya oye! Rorya safi!
Safi.
Imani yangu inaniambia baada ya mafunzo haya mnakwenda kuonyesha uaminifu kwa vitendo.
Wazi.
Tukipoteza uaminifu, maana yake tunajenga taifa la vijana ambao wanakosa dira na mwelekeo. Naamini mnakwenda kuishi kiapo chenu kwa vitendo. Lakini jambo la pili ambalo mmekula kiapo hapa ni swala la utii. Utii kwa taifa lenu, utii kwa viongozi wenu, lakini utii kwa jamii inayowazunguka. Nyinyi ni vijana hodari, vijana wakakamavu, vijana wachapakazi. Naamini mnakwenda kuishi katika kile kiapo mlichokula.
Tumepokea mafunzo mbalimbali, mbinu za kivita, lakini tumepata taaluma mbalimbali kama huduma ya kwanza, namna gani ya kupambana na rushwa, ni kwa jinsi gani tunavyoweza kudhibiti na mianya ya utoaji wa rushwa, na vile vile ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata nafasi au tukachukua hatua za kupambana na wale wanaopokea au kutoa rushwa. Tumepata mafunzo mbalimbali yanayohusu sheria za uhamiaji, ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukadhibiti wahamiaji haramu, na vile vile tukapambana na tukaelewa kwamba huyu atakuwa ni mhamiaji haramu na huyu si haramu.
Haya mafunzo yameniimarisha, yani yamesababisha yani mwili ikomae na mwili upende kazi, yani nisipende kukakaa. Kwa kweli tumejipanga vizuri. Endapo uharibifu inaweza ikatokea, tumejipanga kukabiliana na changamoto zitakazotokea.
Napenda kuwaasa vijana wanaosema eti jeshi la akiba haina kitu, haina msaada wowote kwa jamii. Na waasa tu wao wajongee, zikitolewa fursa kama hizi waje wajifunze, watapata mafunzo mbalimbali, mafunzo za kivita kwenye ajira hizi. Sasa hivi ajira sasa hivi ni mbinde sana vijana. Zikitokea fursa kama hizi, mnajumuika pamoja, mnaweza mkapata ajira.